Katika harakati zako za kutafuta mpenzi, unaweza kukutana na mwanamke ambaye kwa sababu moja au nyingine anakuondolea uwezo wako wa kufikiri, kutumia mantiki na pia kutumia akili yako ya kuzaliwa. Si lazima awe amekufanyia kitu, lakini inaweza kuwa ni ulevi wako tu unaosababisha ufanye mambo yasiyo ya kawaida. Pengine ndiyo maana baadhi ya wasanii huzungumzia suala la kudata kutokana na mapenzi. Ni jambo jema kudhani kuwa wewe na mpenzi wako mnapendana kwa dhati na kwamba kila mmoja amefika kwa mwenzake, lakini kama mojawapo ya mambo nitakayoeleza yamejitokeza, basi fahamu kuwa yamkini umependa kuliko kawaida. Yaani ni kama umenyweshwa sumu ya penzi. Kumbuka, kupenda ni kuzuri, lakini kupenda kupindukia kunaweza kukutoa nyongo, kwani katika kila jambo kinahitajika kiasi. Yafuatayo ndiyo mambo ambayo ni sumu katika mahusiano ya kimapenzi. Jambo la kwanza, kumwingilia mpenzi wako katika mambo yake. Unaweza kujikuta ukisukumwa kumwambia mpenzi wako awe anavaa nini wakati gani, akutane na nani na kwa wakati gani, au ale nini. Ukiona hivyo, fahamu kuwa hayo si mapenzi, bali umepitiliza na pengine mwisho wa uhusiano wenu unanukia. Hata ukiachilia mbali suala zima la usawa wa jinsia, hakuna mwanamke ambaye angependa apangiwe kila kitu kuhusiana na maisha yake. Kama nilivyosema hapo mwanzo, kila mtu ana maisha yake na kilichounganisha ni mapenzi tu. Kama utataka kumpangia kila kitu, ni wazi kwamba utaishia kuishi peke yako. Jambo la pili, kutompa nafasi mpenzi wako. Kama huishi na mpenzi wako, ni jambo la kawaida kuwa na hamu ya kumuona mara kwa mara, lakini kumbuka kuwa mpenzi wako naye ana maisha yake na anahitaji nafasi ya kuwa peke yake kwa ajili ya mambo yake binafsi. Hisia za kutaka kuwa na mpenzi wako muda wote zinaweza kudhaniwa kuwa ni za mapenzi ya dhati, lakini kwa hakika hiyo sio ishara njema ya mapenzi ya kudumu. Hebu jiulize kama unaweza kuendeleza hayo katika maisha yako yote. Ni wazi kuwa utachoka. Kwa hiyo mpe mpenzi wako fursa ya kupumua. Namna hii mpenzi wako atajenga hamu ya kutaka kukutana nawe, lakini ukiwa naye muda wote hamu hiyo itaisha. Jambo la tatu, wivu kupindukia. Ni jambo jema kwa mwanaume kumtakia heri mpenzi wake na kufanya kila awezalo kuhakikisha kuwa hapati madhara. Lakini iwapo utakuwa mtu wa wasiwasi na mashaka pale utakapomuona mpenzi wako akizungumza na mwanaume mwingine au anapotoka na marafiki zake wa kike au anapovaa nguo inayomfanya atamanishe, basi fahamu kuwa tayari umekunywa sumu ya mapenzi. Katika uhusiano wa kimapenzi, kuaminiana ni jambo muhimu sana. Kama kweli unataka mpenzi wako akupende kwa dhati, muoneshe kuwa unamwamini na unaheshimu maamuzi yake, ikiwa ni pamoja na maamuzi ya kutoka na marafiki zake wa kike na kuwa na marafiki wa kawaida wa kiume. Ondoa hofu na acha kabisa kumpeleleza, maana wapo wanaume ambao hutumia muda wao mwingi kuwapeleleza wapenzi wao, ikiwa ni pamoja na kuwategeshea kamera na rekoda za simu.